Habari, naitwa Dr. Tibera Rugambwa, daktari bingwa wa saratani kutoka Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Mwaka huu tunaadhimisha Siku ya Saratani Duniani ambapo kila mwaka inaadhimishwa tarehe 4 wa mwezi wa pili ya kila mwaka. Sasa kauli mbiu tulionayo kwa mwaka huu ni kwamba tunaunganishwa na upekee wetu. Kwa nini? Kwa sababu inapokuja kwenye saratani miili yetu iko tofauti. Kwa hiyo hata ugonjwa unavyokuja unakuja kwa namna ya tofauti, na pia jinsi mwili unavyopambana na ugonjwa unapambana kwa namna ya tofauti. Jinsi ugonjwa unavyoonekana unaonekana kwa namna ya tofauti. Jinsi ambavyo mwitikio wa matibabu unakuwa tofauti, na mahitaji yetu mengine pia ni tunatofautiana. Kwa hiyo kwa maana hiyo inapokuja kwenye mapambano tunatakiwa hayo yote tuyaweke kwenye mpango ili tuweze kusaidiana kulingana na upekee wetu. Sasa inapokuja kwenye takwimu kwa Tanzania, karibia kila mwaka watu karibia 45,000 wanagundulika na saratani, na kati ya hao nusu wanapoteza maisha kutokana na saratani. Sasa saratani zinazoongoza kwa Tanzania kwa ujumla wake, saratani ya tezi dume kwa wanaume, saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti kwa wanawake, na pia saratani ya mfumo wa chakula. Lakini pia kuna saratani zingine ambazo zinatokana na umri pia pamoja na jinsia. Sasa saratani kama saratani inaweza kutokea sehemu yoyote ambako kuna tishu hai au kuna seli hai za mwili. Kwa maana hiyo kwamba saratani inaweza ikawa yoyote ile, saratani ya ngozi, saratani ya tezi dume, ya matiti, ya mifupa, saratani ya damu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo katika hayo kuna saratani ambazo ni rahisi kuzipa zingine. Sasa katika hizo saratani ambazo nilizozitaja ambazo zinazoongoza kwa kupoteza maisha na pia zinazoongoza kuwa na watu wengi, ni kati ya saratani ambazo ni rahisi kugundulika. Saratani ya tezi dume ni rahisi kugundulika, ya mlango wa kizazi ni rahisi kugundulika, ya matiti hata kadhalika na mfumo wa chakula ukilinganisha na saratani zingine. Kwa hiyo kwa mwaka huu kwa hapa kwenye kituo chetu tumeandaa kwa siku hiyo ya tarehe 4 mwezi wa pili tumeandaa kabisa huduma ya upimaji wa saratani kwa saratani hizo nilizozitaja, na tunawaalika watu wote kuja kucheki afya zao. Tunapokuja kwenye tukianza na saratani ya tezi dume, tunashauri wanaume kuanzia miaka 50 na kuendelea kuja kupima. Kwenye mlango wa kizazi na matiti tunashauri wanawake kuanzia miaka 30 au 33 na kuendelea kuja kupima. Inapokuja kwenye mfumo wa chakula, hiyo utaratibu wake uko tofauti kidogo. Kwa hiyo kwa hapa kituoni kwetu siku hiyo hili tukio litafanyika kwenye geti kuu la kuingilia hospitali kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Kwa wananchi tunaomba tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuja kupima na kupata huduma. Huduma zinatarajiwa kufanyika bila gharama yoyote. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunaaswa kuitumia hii fursa, na itakuwa ni tukio la siku moja, kuitumia hii fursa kuja kupima na kucheki afya zetu. Tukiachana na kupima saratani, pia kutakuwa kuna upimaji wa shinikizo la damu, kupima sukari, lakini pia kupata ushauri wa kiafya kutokana na matatizo mbalimbali au kwa ujumla kupata elimu juu ya afya kwa ujumla. Kwa wananchi tunaomba sana tujitokeze ili tuweze kutumia hii fursa na kutumia huu wakati kwa ajili ya kupata huduma. Tunataraji kuwa na mkuu wa mkoa kama mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kuzindua hii shughuli yetu na kwa ajili ya kutusaidia kwenye mapambano dhidi ya saratani. Kwa hiyo wananchi tunaomba sana kujitokeza kwa wingi. Kwa hiyo kwa ujumla ujumbe ambao tunatamani wananchi waondoke waupate ni kwamba saratani inatibika kama ikigundulika mapema na matibabu yanatofautiana. Ni wajibu wa sisi watu wa huduma, lakini pia watu tunaowahudumia Kupata taarifa sahihi na kufika kwenye vituo vya afya ili kuweza kuchunguza afya zetu na kupata maelekezo ya nini ya kufanya kulingana na tatizo hili. Asante.